Jeshi la polisi mkoani Pwani linawatafuta watu watatu wakazi wa kijiji cha Kilimani Magharibi kilichopo wilayani Rufiji kwa tuhuma za kumuua mkulima mmoja wa kijiji hicho na kisha kuutupa mwili wake kwenye shamba la mahindi lililopo kando ya mto Rufiji. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Bonaventura Mushongi amesema kuwa mwili wa mkulima huyo umeokotwa ukiwa na majeraha kadhaa na uchunguzi wa awali wa polisi umebaini kuwa hayo yametokana na mgogoro wa fidia ya uharibifu wa mazao. Joseph Chewale aliyeko mkoani Pwani ametuandalia taarifa zaidi.
Jeshi la polisi mkoa wa Pwani limetoa ufafanuzi juu ya mauaji ya watu wawili waliouawa katika mazingira tatanishi katika kijiji cha Kilimani Magharibi kilichopo katika kata ya Ngorongo, tarafa ya Mkongo, wilayani Rufiji mwishoni mwa wiki iliyopita, huku kamanda wa polisi wa mkoa huo Bwana Ventura Mushongi akibainisha kwamba kwa sasa jeshi hilo linafanya msako mkali kutafuta watu watatu ambao wamesababisha kifo cha mkulima mmoja aliyeuawa na kisha maiti yake kutupwa katika shamba la mahindi lililopo jirani na mto Rufiji.
Jeshi la polisi mkoa wa Pwani tunatafuta watu watatu kutokana na mauaji hao ambao mpaka sasa hivi hawajapatikana. Tunahifadhi majina yao kwa sababu za kiupelelezi na uchunguzi, ambayo inasadikiwa alikimbia kuhusiana na kutenda kosa hilo. Huyo marehemu amekutwa ukiwa na majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili wake, na uchunguzi wa awali tumeweza kubaini kuwa mauaji hayo yametokana na marehemu kudai fidia ya kuharibiwa mazao yake kutokana na uharibifu kwenye shamba lake baada ya mifugo kuingia.
Kwa mujibu wa kamanda Mushongi, tukio la kuuawa kwa mkulima huyo limezua hasira kwa wakulima wengi ambao walikwenda na kumvamia mfugaji mmoja aliyetambuliwa kwa jina la Jungo Makono Bushini na kisha kumpiga kwa mawe hadi kumuua na maiti yake kuiteketeza kwa moto.
Mfugaji aitwaye Jugi Makono Bushini, miaka 25, mkazi wa Ngorongo, aliuawa kwa kupigwa na mawe sehemu mbalimbali za mwili kisha kuchomwa moto. Uchunguzi wa awali umeweza kubaini kuwa tukio hili lilikuwa na lengo la kulipiza kisasi kutokana na mauaji ya mkulima aliyouawa na wafugaji ambayo tumemtaja hapo juu. Ndugu wanahabari, kutokana na matukio hayo tayari timu zetu za makacheo na askari wa FFU kutuliza ghasia wako huko wakiongozwa na mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Pwani na UCD Rufiji wakiendelea kuwatafuta wahusika na kutuliza hali mtafaruku ambao umejitokeza.
Hata hivyo, kamanda Mushongi amewatoa hofu wakazi wa kijiji cha Kilimani Magharibi na kubainisha kwamba kwa sasa hali ya amani imerejea katika hali yake ya kawaida na hivyo kuasa kwamba waendelee kufanya kazi zao za kuyaingizia kipato.
Kama nilivyokwisha sema kwamba kuna timu za wapelelezi, kuna timu za askari wa kutuliza ghasia. Hali ni shwari kabisa, watu waendelee na shughuli zao, isipokuwa tunawatafuta wahusika ili waweze kukamatwa, waweze kujibu tuhuma zinazowakabili, lakini kwa ujumla hali ni shwari, watu waendelee na shughuli zao kama kawaida.
Joseph Chewale, TBC, Pwani.